Kuzingatia matokeo hayo, serikali kupitia Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi iliridhia kuhusu kupandishwa nauli ya boti za mwendo kasi, yani high speed boats, kutoka shilingi 30,000 hadi 35,000 kwa daraja la chini peke yake. Hata hivyo, nauli kwa madaraja mengine ya juu ziliendelea kubaki kama zilivyo hivi sasa. Mamlaka pia inawakumbusha wadau wote wa usafirishaji baharini kuzingatia bei iliyoidhinishwa na serikali na kufanya tofauti ni kwenda kinyume na sheria na kanuni za usafiri baharini, na hatua kali za kisheria zitachukuliwa kwa watakaokiuka. Ndugu waandishi wa habari, kwa taarifa hii tunazidi kuwasisitiza wananchi kununua tiketi katika ofisi rasmi za kampuni za meli, yani boti, na kuacha kununua tiketi za kusafiria kwa walanguzi na kupelekea kuuziwa bei za juu. Aidha, tunawakumbusha wamiliki wa vyombo vya usafiri kuzingatia sheria, kanuni, miongozo yote inayosimamia usalama katika usafiri wa baharini, ikiwa ni pamoja na kupakia abiria kwa mujibu wa uwezo wa chombo kama ilivyoidhinishwa na mamlaka.